Tungependa uongee lolote afu utuachie uwanja. Salimia basi. Salimia jamani. Nywele ya jolijohea kama hii ndefu hivi, nywele mpana na maputo. Tusalimie. Salimie jamani. Tukujue basi hata jina lako. Yetu wenyewe wana mapozi. Mbona hivyo? Baadaye. Basi mimi nakusemea. Aya, anasema anaitwa Jacqueline, amefurahi sana uwepo wenu hapa na anawakaribisha.
Kabisa.
Akapumzike. Tutampiga design akatubania tajiri sana.
But, ladies and gentlemen, niko na beautiful baby girl Gigy Money, Gigi Mahela. Yo, it's your boy Barnaba Boy Classics in the building. Tuko hapa leo kwa dada yetu kipenzi chetu anaitwa Jackie, Jackie Collection. Na as a friends, lakini sisi ni partner na ni marafiki wa karibu sana na Jack.
Yep.
Tukio ni moja tu, tunazindua duka letu hapa leo. So for the first time naona wasichana wengi girls, lakini Jackie, kama sijakosea vizuri, mimi na Gigi tuna collect hapa, zinapatikana vitu vingi sana, masuala ya urembo kwa maana ya mavazi, watu wakitaka clothes lines za ndani, iwe mwanaume iwe mwanamke, ukitaka kupendeza you should come in here, si ndio?
Yep. Yeah, na kama ukihisi umekiona kitu sehemu Jackie anataka kutengenezea cha kwako kwa ukawa nacho hivyo hivyo kwamba yeah.
Na ukakipata hapa. Sasa sisi leo tuko kwenye kuzindua ile duka. Nadhani Gigi Man, kama sijakosea, nadhani kwa mujibu wa wanahabari wamekuja hapa, sisi tunataka tuongoze swala la kukata utepe.
Uko utepe ndo ule. Oh, mambo kwa ushahidi. Sasa pia sisi tunajua Jackie hutaki kuongea, ila tunaomba tuongozane na wewe kwenye kukata utepe kwa sababu hili ni duka lako.
Utepe ndio
Utake usitake, uongee usiongee, na umependeza kwa ajili hii.
lazima wakuone.
Kwa ukituongoza sisi tukakata utepe itapendeza zaidi.
It will be much better.
Au utaongea tena? Sasa hivi uongei tena, wewe tuongoze.
So wewe tukakata utepe. Tunajua fundi kakubana sana, lakini ndio.
Wewe tukakata utepe. Twendeni hapa leo tuna interview jamani, sio shida zetu.
So wanahabari jamani, twendeni. Okay. Yes, sir.
Naomba jamani, wadada mliovaa mashati meupe, mulete mikasi
All celebrities, Shafi, Brother Belly, wote tunaomba huku ili
na funguo please. Ashafi mtu mbaya.
Bila kusahau tuko na Shafi, lakini pia tuko na President Tajiri King B Gazi kutoka King B Square Park.
Mbaya. Jamani, tukizingatia muda,
Toto mdogo benki nyingi. So, tuzingatie muda kidogo.
mkasi,
Okay, mkaso uko wapi? Asante.
tunaomba funguo. Sisi ndio tunafungua ofisi jioni ya leo. Nambari 1 duka Tanzania inaenda kufunguliwa muda huu.
So ladies and gentlemen, we count down the key as Gigi Money, you know.
Here we.
So the countdown 1 mpaka 10, 1,
Jamani, kwanza kitasa chenyewe milioni 2.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Mchanganye. Tutavunja, mnatujua sisi.
Niko kwenye 7 hizi, nimebaki 3, niko kwenye 7.
Mkasi. Jamani, kama mna mkasi leta tawembe au kisu.
Unakuja? Uko wapi? Okay, asante choke. Ndugu wanahabari, kama mjuzi, tunaingia kwenye duka la bilioni 2.6.
Jamani, hii sio duka, ni mall.
Bilioni 2.6. Na Jackie ameamua kwa nini duka ni bilioni 2? Kwa sababu kitasa chake kina magnetic tofauti.
Lete nikate.
Ukigusa hichi kitasa kama una magonjwa ya moyo yanapona.
Tajiri King D, shika mic mara moja. Nikate utepe, maana utepe bado ukate kama keki.
Kwa kweli. Asante mpya sana.
Haya, tuhesabu in 5, 5,
Okay, we count down 1 mpaka 5. 5, 6, 5, 5, 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1. Makofi mengi ladies and gentlemen.
5 is
Yeah.
Ladies and gentlemen, we here inside Jackie Collection, Jackie Cute. Tunaomba taa.
Industry.
So tunataka tu mtupe experience. Tuanze kwanza na kwako madam, utuambie tu the way ambavyo umeamua kuwa choose hawa kama wawakilishi wa duka lako, mabalozi yako.
My friends amebalozi.
Karibu.
Kwa upande wa Gigi, she's my favorite, and kwa upande wa Mopao namkubali sana, and kwa upande wa comedian Shafi.
Okay. Okay, so tuambie umefungua duka, tutegemee nini sasa kwa wateja ambao wanafuatilia hapa?
Mambo mazuri, yani ni bandika bandua, hakuna kupoa kabisa.
Yeah. Barnaba anaeleza kwamba duka hili limegharimu shilingi bilioni 2 kufanya.
B.
Yeah.
Ni zaidi.
Ya, tueleza zaidi ya bilioni 2.
Nataka ni collect kauli yangu.
Okay.
Life is too serious. Sometimes we need to have fun.
Yeah.
Lakini it's a more investment imefanyika hapa. Ukiangalia it's a bit of quality tofauti na maduka ambayo tumezoea kuyaona street.
Kabisa.
Lakini you feel the comfort. Umeona pale kwa mfano kuna changing rooms ziko mbili. Kwa maana mtu anaweza kaja na mtoto wako au mpenzi wako mkagawana rooms. Baba ana change, mama ana change kwenye kuokoa muda. But second pia unaweza kuangalia the color ilivyokaa hapa. Unaona kuna yellow and green and black. Hizo ni color za kizungu kabisa. Lakini pia huduma zote za malipo hapa zinafanyika. PayPal card, Mastercard and Visa, Tigo Pesa, lipa namba, zote hizo miamala yote iliyokopo mtu anaweza akafanya payment. But second pia kwa vitu vya wanawake umeona tuna vitu ambavyo viko kwenye mitindo ya mbele kabisa.
Wallets.
Kama wallets, handbags, bags, nimeona kuna blouse, kuna top, kuna crop top, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nimesema I'm just kidding, like it's a more money they are spending kufanya investment hapa. Yes.
Okay. Tujue kwa upande wako dada Gigi, wengi wanakuamini sana katika ubalozi na kutangaza.
Wewe uniamini kwani?
Wengi mimi mwenyewe pia ni miongoni, kwa nawakilisha na wengine. Wanaamini the way ambavyo unavyojua ku advertise na kutangaza.
No, mimi hapa sija ku advertise. Hapa nimekuja kufungua duka. Alafu pia unafungua kitu ambacho kinafunguka tayari. Duka lishajifungua lenyewe.
Kweli. Kweli.
From my eyes, wewe mwenyewe umeona kaka, sio nikudanganye. Watanzania tuna uhaba sana wa good quality.
Kweli.
Trust me.
Kweli.
What kimenivutia sana hapa, sijajua nikakuchagulia Jackie, umechagua mwenyewe, lakini you have a good eye, you have a good point.
Very unique vitu.
Kwa sababu ukimwangalia mama Pao, mioni kajaja nayo hii. Unajua hajaja nayo hii, tumevalia humu.
Hey. Hey.
Umeelewa? So kuna vitu vya kisanii na kwa wasanii kweli tunapataga vitu ambavyo unakuta umevaa na Mwajuma. Mimi sio Bi Aisha, umeelewa?
Kweli.
Mimi ni Gigi Money, wewe ninavaa kitu nataka mtu mwingine iwe ngumu kukipata bei yake aelewe kwa nini mimi nimevaa.
Kweli. It's a branding.
So ukiangalia miwani ya Mopao ni 65,000. Mwingine anakuambia, hiyo miwani kwamba jua linichomi. Yes honey, uchomwi, yeah? Kwa sababu it's expensive, it's shining and it's from Jack Collection.
Sure.
Kama unataka bei rahisi, Keiko ipo, nenda kakoe huko na vumbi lako.
Alafu second nataka nikwambie ni bado nilikuwa namwambia Jack pale hata hiyo 65 ambayo umetaja ni bei ya kirafiki kabisa.
Watu wanaunga laki hivi vitu.
Watu za laki 250 huko. Kwa hiyo yani still bado umewapendelea, yani tunasema bei imefariki.
Watu wengi wanaagiza pia miwani. So mimi kwanza nimeona miwani, yaani kwenye miwani tukafunika, sijaenda kwenye nguo sana, ila ninaangalia ili ni duka ambalo wanavaa wanaume waloweza.
Kweli, kweli. Kweli.
Kama mwanaume wako hajaweza pia usiingie.
Kweli, kweli, usiingie.
Na kama mwanamke wako pia hajaweza vipoje vya kung'ang'aa usimlete.
Ndio comment. Usimlete.
Sogea.
Sababu na hizi ndio duka la kwanza unisex ambalo linaweza kumfanya mke na mume wakaingia wakatoka wamependeza.
Sogea. Wewe uko tajiri. Kabisa. Alafu shida tu sio tu maduka, kitu kingine ambacho nataka niseme, umeona tuko kwenye very good locations, tunapatikana Sinza hapa karibu na Lion.
Sinza, yes.
Barabarani.
Barabarani ukiingia the parking iko hapo na park, sio una park sehemu santimita imechomolewa. Umebeba pochi kwenye gari.
Issue ni mjini. Wewe naona unaangalia wewe bonge.
Issue ni
Ngoja nikwambie issue ni mjini. Kwa sababu watu wengi wamekuwa huduma zinakuwa zinalegalega, mara unaenda Mabibo, sio unaenda wapi. Sasa hivi tuko zetu wapi?
Pata location, pata location.
Tuko ya, sijui unaenda kupotea mwisho wote uende kwenye madimbwi. Njoo hapa ni Sinza Lion, ni mjini kabisa.
Tuko Lion, Lion.
Unapata kofia tu unatoka na watoto.
Basi, basi, basi.
Sure.
So yeah, mna maswali mengine jamani, tuendelee.
Na King DI amefikaje hapa?
King D.
King D tajiri, tunaweza tukamsemea yeye. Ongea chochote.
Naongea tu, naongea.
Ongea chochote tajiri.
Huyu kwanza ni shemeji yangu.
Okay.
Pia mimi ni mfanyabiashara, ni maarufu sana wa kuuza spare za pikipiki Kariakoo. Hakuna mtu ambaye nifahamu.
We.
Mimi naitwa King D.
What?
Sawa, kwa duka maanake mimi amenifanyia surprise, hata mimi hajawahi kunionyesha, lakini kwa sababu mimi ni mfanyabiashara naelewa gharama zilizotumika hapa, nimeangalia nguo ni quality. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa sana kama msichana.
Wait.
Huyu bado mdogo sana, lakini kitu kikubwa sana, hata wanaume wanashindwa kufanya kitu kama hiki.
Oh, baby. Hawawezi.
Okay. So mimi okay, vizuri sana King D.
Yes, kwa hiyo nampongeza sana.
Mimi nilikuwa na swali kwako Jackie, kwa sababu ninavyojua nyinyi wafanyabiashara wa nguo huwaga mnashindana, lakini tumeona surprise ya Sodox hapa. Tuambie ukaribu wako na Sodox umekaa vipi na vipi katika kushirikiana katika kuuza bidhaa zenu zenu?
Na sio Sodox yuko Johnny Joe hapa kama hujajua.
Kuna yaani wafanyabiashara
Yuko Johnny Joe.
Nilikuwa naenda huko.
wakitusupport.
Msitaki kutengeneza maugomvi yenu. Kwani mtu akiwa na biashara ndio hawezi kusupport kitu cha mwenzake?
Jamani, ni nini?
Huyu bonge huyu ana maana nini?
Labda nikwambie tu, labda nikwambie kama nitakosea nikosea na nimekosea.
Ana Ah.
Wafanyabiashara wana hiyo room yao na tuseme chama chao,
Yeah.
Yeah.
lakini always wao wanasapotiana. Kama unavyoona nyinyi wanahabari na umoja wenu, mmoja akihuzunika lazima mje mbele eka eka.
Yes. We, na kama ulivyopigwa wewe, tuliandamana.
Umeona?
Ndio hivyo lazima tufanye biashara tunaandamana.
Andamana. Sisi wenyewe wafanyabiashara kuja kumsupport mtu umeona mwana Johnny Joe yuko hapa.
Ovyo.
Kuna nimeona Kulwa yuko hapa, Sodox yuko hapa.
So dogs.
Hapa ya.
Kuna watu wengi sana wako hapa. Tumeona watu wengi sana hapa. Mula yuko hapa.
Yaani watu ni wengi sana kusema ukweli.
Hata mimi Gigy Money niko hapa.
Mwenye uko hapa sasa. Gigi ni kiki. Gigi ni gigi.
Wewe mtu ambaye nyimbo yake ina trend sasa hivi yuko hapa,
Mopao
Yuko hapa mapao ya.
Mopao yuko hapa. So it's all about ukiishi na watu vizuri, watu wanaishi
Kutoka mpela.
Yes.
nawe vizuri, hakuna tatizo.
In short, hili duka na kingine tu ambacho nataka niseme live leo tumefungua kwa sababu ya opening, lakini stock la hii duka imejaa. Kwa hatuwezi kumaliza.
Hatuwezi kumaliza display.
Kwa hiyo mzigo wote unaona hapa ukiisha, container ipo inateremsha na ina deliver kila siku. Kwa hiyo hii ni kama it's a display, lakini stock ipo.
Yaani vikipungua ni kama tunachukua ndani tunaleta hapa.
Ukitaka vikipungua vipo. Unataka handbag zinakufanana pia 100 tutakuletea.
Diamond.
T-shirt pia 50 tutakuletea.
Tunaenda kumleta Diamond.
So it's a display, lakini stock imeshiba. Ukae ukijua.
Kikubwa tu tunaomba support yao, wamsupport Jackie kama sisi tulivyofanya na wengine wafanye hivyo. Na pia kwa mtu anayependa kweli kupendeza na good quality, mimi namshauri sasa hivi, this is a good place, this is what it is. Inabidi ufike hapa kama unajijua, unajipenda, unapenda hood, unapenda t-shirt kama unapenda mashati kama Mopao, unapenda kuonekana kama msanii, njoo kama Diamond Platnumz, mfutie
Pata huduma.
Mimi pia nilikuwa nimetoka kushuti nimevaa nguo kama mganga.
ice ice. Usiongee, ulipia hii nguo Shafi.
Nikaambiwa pitia kona.
Ah, Shafi nakujua hii nguo unalipia.
Nimemaliza hiyo.
Twende ulipie.
Sio shida zake.
Okay, Jackie, kwa kumalizia tu, namna mteja kufika hapa, lakini pia delivery mkoani na nini ikoje kwenye mitandao ya kijamii tupitishe.
Imeisha. We.
Instagram tutumia @JackieCollection_tz, alafu delivery tunafanya kote mkoani.
Kuna vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo, usinichoshee tajiri yangu.
Nitasingizia.
Nitakuwepo mimi Instagram yangu pale, nitaweka maelekezo, namba zake za
Tags, namba za
Yote.
simu, mtaa, kwa sababu ndio maana niko hapa, umeelewa?
simu everywhere. Event my page. Yes.
Ndio maana tuko hapa, sababu ni mabalozi, tutalitangaza duka hapa, tunalifungua na tutakuwepo siku, tutakupa siku hii ya leo Gigy Money ndio tutakuwepo humu ndani anauza.
Kuhakikisha kwa tutangaza linakwenda. Kuja kuhudumia. Kwa kazi ni kwako tutajua.
So if you wanna buy, mimi nakuuzia.
Utachagua sasa ubai au muangalie gigani, hiyo kazi ni kwako.
Yeah. Utanibai mimi, utabai nini?
Utabai.
Utajua ujui wewe maamuzi yako.
Bana, tunashukuru sana jamani.
Nashukuru mengine.